Litashiriki katika mashindano ya Rhino Charge lilizinduliwa rasmi jana katika hoteli ya Carnivore hapa jijini Nairobi. Hili ni hatua ya kihistoria katika juhudi za kuhifadhi mazingira humu nchini, huku gari hili likitarajiwa kushiriki katika mashindano ya Rhino Charge ambayo yatafanyika tarehe 31 mwezi ujao wa Mei. Tangu kuanzishwa kwake, Rhino Charge imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 2.4 za Kenya kuunga mkono kazi za uhifadhi wa Rhino Ark.
So the idea was raised from competing in the Rhino Charge for many years, and there's many founders, including Valar, Richard Africa Practice, Base Titanium. So we've pushed the limitations to produce an EV that is capable of participating and doing well in the Rhino Charge. We're not there yet. We still have 4 weeks to go, and we still have more to finish on the vehicle to unlock its full potential.
To take this opportunity to congratulate the inventors, the people behind this. This is a gentleman who has built everything over the last 4 months. This is the guy who was the innovator, the guy who started the whole thing, Mr. Richard Kiplagat. Very dedicated people who are contributing to the efforts of our country to become green and clean.
Kwingineko.